Mtukosoe. Sasa watu wanakosoa na wanatishwa. Mpaka sasa hivi hakuna mamlaka yote ya serikali, mtu yote mwenye mamlaka aliongelea vitisho hivi. Ukimya huu utatafsiriwa kwamba ni consent, ni baraka za watawala, na hatutaki tuende kwa namna hiyo. Na huu ni msimamo wa kanisa la Tanzania, ambaye anasema kwamba sio msimamo wa kanisa la Tanzania. Asubiri askofu yeyote atokee aseme aliyoongea Askofu Mwamakula sio ya kwetu sisi kama maaskofu. Sitampongeza mtu yeyote ambaye atawashughulikia wanaopinga au wanaotoa maoni yao. Atokeze hadharani. Na kanisa linaangalia, lakini halipendezwi na mambo haya. Tuna consultation zetu kama viongozi wa dini, kama maaskofu, lakini sio kila mmoja anaweza akasema. Labda Askofu Mwamakula amepata kibali hiki cha kusema. Kwa huu ni ujumbe wa kanisa kwamba tuache kutisha watu, tuache kuteka watu, tuache kunyamazisha watu, tuache kufedhehesha watu wanaotoa maoni yao katika jambo kama hili. Zaburi ya 101, Mfalme Daudi ndio nataka nihitimishe nalo katika hili. Mfalme Daudi alikuwa anataka kuwa mtawala, aliongea mambo haya akasema, ni kama ilani yake ilikuwa manifesto yake kwamba mimi, anasema rehema na hukumu ni haki hizo nitaziimba katika maisha yangu. Wale wote ambao hawatafuata hivyo hawatasogelea katika utawala wangu, hawatakuwa katika nafasi zangu za uteuzi. Kwa sababu hiyo basi, tutoe wito kwa wale wote ambao wanaizunguka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama walishauri vibaya katika mkutano huo, katika muktadha huu wa DP World, wana nafasi ya kurudi, kwa sababu wao ndio walioshauri hili jambo. Na wakati mwingine tunaweza tukamlaumu rais, lakini rais ni taasisi. Mfalme Daudi hakumlaumu Sauli aliyofanya mabaya, alimlaumu Abner ambaye alikuwa ndio mshauri mkuu wa Sauli. Kwa hiyo tunawanyoshea vidole walioasisi mkataba huu ambao unatiliwa mashaka. Tunawanyoshea vidole walioshauri jambo hili. Hebu wamtapike rais awe huru kusikia sauti za Watanzania, maana yeye ndio anawajibika kwa Watanzania. Wasimdanganye kwamba hili jambo liko poa. Wasimdanganye kwamba hili jambo tutaliweza. Kama kuliweza kwenyewe ni kwa kutisha watu, wasiifikishe nchi mahali ambapo sio pabaya, ambayo ni mahali ambapo ni pabaya. Muda upo wa kurekebisha hili jambo. Muda upo wa kufanya hili jambo. Narudia, wamtapike rais, wamwache awe huru, asikilize maoni ya Watanzania. Tutafika mahali ambapo patakuwa salama. Mungu ibariki Tanzania. Hii sala fupi sana ninaisema hapa. Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kunipa nafasi ya kuongea na Watanzania katika asubuhi ya leo. Kuna jambo linaloendelea hapa ambalo linawagawa Watanzania. Wewe ulitupa nchi hii ya Tanzania na mali zote. Viongozi wanatawala kwa muda. Sasa yeyote ambaye anafanya hila ya kutaka kuua watu, kunyamazisha watu, kuteka watu wanaotoa kinyume maoni, ukamfedheheshe. Yeyote ambaye katika mkataba huu alikula fedha, iwe kwa ahadi au kwa mlungula, ili nchi hii iingie mkataba ambao una walakini, ukamfedheheshe. Maana neno lako kwenye kitabu cha Amos inasema watajenga nyumba lakini hawataishi. Ukawafedheheshe. Ila yeyote ambaye atajirudi, yeyote ambaye ataona nafasi ya kwamba alikosea atajirudi, ukamheshimishe. Wale ambao Watakuwa wamekula viapo kuwapiza, kuua, kuharibu, kumwaga damu za watu. Kawafedheshe wao, vizazi vyao na watoto na wajukuu wao, na mahali pao patakuwa hapapo. Ila wale watakao jua ya kwamba wametenda haki, wametenda uovu, wakakurudia wewe Mungu,
Kawafedheheshe. Na yaweka haya kwako wewe Mungu uliye hai, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu. Amina.
Na ufungua mkutano.
Asante sana.